Ni RS Berkane mpaka sasa ndiye kinara na ni mshindi kundi D, kwani ndiye timu pekee iliyofika hatua ya nusu fainali baada ya Simba Sports Club hapo jana kukubali kipigo cha mikwaju ya penalti 4-3 mbele ya Orlando Pirates katika dimba la Pirates Stadium Afrika ya Kusini. Naam, ni mimi Wala TZ 28 nikukaribishe tena katika uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia mwendelezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo jana hatua ya robo fainali, michezo kadhaa iliweza kupigwa hapo jana. Pia tutakwenda kuangalizia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, mbio za ubingwa NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans azidi kuchanja mbuga kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Kariakoo Derby. Pia tutakwenda kuangalizia tetesi mbalimbali za usajili, kwani tunaelekea mwishoni mwa msimu. Moja kwa moja utakuwa nami Wala TZ 28 mwanzo mpaka mwisho, na mkononi mwangu niko nina magazeti kede kede, na moja ya gazeti nililonalo hapa ni la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Yondani Nabi wafungiwa, refa Yanga na Geita kikangoni TFF, Dodoma Jiji yazinduka yaichapa Mbeya City 2-1. Msimu ndio unaelekea mwishoni, nani atatusua, nani atavurunda? Mpenzi mtazamaji, hizo ni habari zilizoandikwa katika kurasa za gazeti la Wamachinga. Gazeti la Uhuru lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa 1-0 idadi ya bao lililofungwa na Yanga Princess dhidi ya Simba Queens ligi kuu. Ikumbukwe kuwa jana kulikuwa na Kariakoo Derby. Hii ni timu za wanawake kati ya Simba Queens pamoja na Yanga Princess, ambapo mchezo uliweza kutamatika kwa Yanga Princess kuvunja mwiko mbele ya Simba Sports Club, kwani kwa mara ya kwanza wamepata ushindi baada ya muda mrefu kidogo, wamepata ushindi wa goli 1-0. Pia kulikuwa kuna mchezo wa duru ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, Orlando Pirates dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ukipigwa bondeni kwa Madiba, uwanja wa Pirates Stadium, ambapo mpaka dakika 90 zinatamatika ilikuwa ni Orlando Pirates 1 Simba Sports Club 0, na hatimaye wakaingia kwenye mikwaju ya penalty, ambapo Orlando Pirates aliweza kuibuka kinara baada ya kufunga penalty 4 na Simba Sports Club kushinda penalty 3. Jonas Mkude, Enoch Inonga upande wa Simba Sports Club waliweza kukosa mikwaju ya penalty. Aishi Salum Manula akipankua penalty moja na penalty moja ikipankuliwa na wa golikipa wa Orlando Pirates, na Enoch ana penalty moja ya Enoch Inonga kugonga mwamba na kwenda nje. Mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi ya mchezo inapulizwa, ni Orlando Pirates anakwenda hatua ya nusu fainali. Yanga Princess yavunja mwiko kwa Simba Queens. Gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa Yanga ubingwa suala la muda, Mayele ashikiki, Real Madrid waongoza kumuinda Rudiger, Tyson adhihirisha ubabe wake. Wakati gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa Simba yafia tena Afrika ya Kusini, na hii ni kwenye duru ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, Orlando Pirates dhidi ya Simba Sports Club, Yanga hatubahatishi. Na gazeti la Majira upande wa michezo limeandika kuwa Yanga kituo kinachofuata Kariakoo Derby baada ya Simba Sports Club kutolewa Afrika ya Kusini kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe kuwa mchezo wake unaofuata ni dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Je, nani ataibuka mshindi? Na hii ni Kariakoo Derby. Je, na gazeti la Champion lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Mayele, Simba jiandaeni, awatangazia vita mapema, adai Jumamosi hawatoki. Simba yafa kiume Sauzi, watolewa kishujaa kwa matuta. Yanga yapewa vifaa vinne vya kimataifa, yumo beki, kiungo, winga, striker. Yanga winga akata tamaa Simba, asema ubingwa sasa Hauzuiliki Yanga. Pilato wa Yanga vs Simba ni balaa. Mwaka wakatika bila Yanga Sports Club kufungwa. Gazeti la Mwanaspoti lina habari nyingi. Habari kubwa nayo inasema kuwa mmeona lakini Simba yafa kiume Sauzi kuhamia kwenye kambi ya ushindi da wanapigika vizuri. Nabi aweka kikao kizito kambini. Mpenzi mtazamaji, hizo ni baadhi ya habari zinazopatikana kurasa mbalimbali za magazeti ya habari za michezo. Kwa undani wa habari hizo, tafadhali tafuta magazeti hayo ili uweze kujua undani zaidi wa habari zote zilizoandikwa hii leo kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Niseme asante na nikutakie siku njema.